Tumeanza zamani sana kuweka law reports, ndio the first country maybe in East and Southern Africa tumeanza kuweka law reports 1856, na zile law reports zina historia kubwa sana ya Zanzibar mpaka tumeishia 1958. Baada hapo hatujachapisha tena, lakini kuna kipindi hizi zilikuwa out of print, maana zilizokuwepo hapa, kopi za mwisho zilikuwepo hapa wakati mko kule. Na mimi nilikuja kununua katika kopi za mwisho mwisho, nilikuja kununua kule Saateni, lakini zile zile baada ya kuzihifadhi, tulipotaka kuzireprint kiwanda wala wakasema wao hawawezi kuzireprint kwa sababu inabidi kwanza ziwe typed tena upya. Lakini tukawapa kazi ile, tukaingia mkataba na kampuni moja ya Law Africa iko Nairobi, na believe you me, si kwamba eti ni watu giant, ni pengine bwana nani anaweza anawajua pengine Law Africa. Wamekwenda wamezi type retype tena zote volume kama 6 hivi, wamezi reproduce. Tulikuwa na makubaliano kwamba Zanzibar serikali hapa wanatupa certain royalty kwenye nini ile, kwa sababu zilikuwa zimeshapita hiyo copyright time zaidi ya miaka 50 zimeshapita. Kwa hivyo hatuwezi kuclaim, tulicho claim tu ni ile moral right. Kwa hivyo tukawa na royalty ndogo sana, na ile effort yetu ya kuzikusanya tukawapelekea wakazi reprint, lakini they were making a lot of money kwa sababu set ile ya wao walichapisha kwenye volume 4 walikuwa wanauza dola 1200 kwa set moja, na ameziuza almost katika kila library ya Commonwealth countries. Naam, kwa sababu watu ni kitu so precious, wenyewe sisi hatukuona, lakini it's something so precious and they made business out of that kwa kweli. Sasa na sisi tunavyo vitu vya namna hiyo, a lot of content hapa. Kuna watu, kuna bwana mmoja amekuwa mganga mkubwa sana wa hii herbal medicine sijui na nini, kwa sababu ya kitabu alichokipata Government Press. Kuna kitabu, kuna mtu aliandika miti ya Zanzibar na dawa, yani inavyotumika kama dawa, lakini kilikuwa kind of loose nini, ni kama booklet. Yeye kienda kakitumia na baadaye kachapisha kwa baadhi ya Uingereza kilikuwa kinapatikana, sijui bahati mbaya sikuweza ku trace tena. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vya namna hiyo, na hata ukitafuta ni vitu ambavyo vinaweza vikapatikana na vikawa, nasema ni content muhimu kwa ajili ya kufanya biashara. Tuna utajiri mkubwa ambao pengine wenyewe hatuja realize kwamba we have such amount of wealth. Nilikuwa naomba sana labda hilo tuliangalie tuweze kuli nini. Na mwisho ni preservation ya zile documents nyingine. Sisi wengine hapa ndio ilikuwa source kuliko hata archives. Wana ripoti nyingi hapa, kwa hiyo nasema official gazette, ripoti mbalimbali za kiserikali. Mimi nilikuwa moja mtu interested na police report za kila mwaka, walikuwa wanachapisha mpaka mwaka 63, kila mwaka ipo police report. Ukija hapa ilikuwa zinapatikana, lakini naamini sasa hivi sijui kama bado mnayo ile collection ama sijui kama hamna tena ama vipi, lakini msisahau kwamba chochote mnachochapisha ni vizuri mkawa na special collection ili wengine baadaye waje warithi na pia waje ni reference. Wenzetu huko nyuma they were so good kwenye vitu hivi. Almost kila report, sijui ripoti ya karafuu, ripoti tulikuwa tunatafuta zamani, wazee wetu walikuwa wanasema tu enzi za Bartlett kwenye mambo ya karafuu, lakini kumbe sisi tukafikiria Bartlett ni gunia, lakini kumbe Bartlett ni mtaalamu akiitwa Bartlett, sijui William Bartlett, aliyeletwa hapa kufanya tathmini ya biashara ya karafuu, kilimo cha karafuu, na akatoa ripoti yake, ilikuwepo hapa.
Lakini naamini leo ukiitafuta hapa haipo. Kwa hivyo mimi kuja nisema moja ni kuangalia maendeleo yetu, lakini na moja niseme kuwaamsha kidogo kwamba jamani, hapa pahala ni pahala muhimu sana, muhimu sana kwa serikali, kwa nchi, na huko nyuma ilikuwa hata ni source ya historia ya nchi nyingine vile. Nakumbuka kuwa na Malawi walikuja kutafuta ripoti yao ya wanasema Makanjira movement ya Malawi. Kulikuwa na movement ikiitwa Makanjira movement ambao ni baadhi ya wayao waliotaka kumega sehemu ya Malawi wawe na taifa lao la kiao. Kashindwa kupata ripoti ile, kuna mtu tu akamwambia bwana, hii mpaka uende Zanzibar. Na he flew all the way kutoka South Africa kuja hapa kwa ajili ya kutafuta ripoti hiyo. Sina hakika vile kama aliipata au hakuipata, lakini alikuwa mwenyewe na reference yake inaonyesha kwamba ilichapishwa katika gazeti rasmi la serikali ya Zanzibar.